Kwa leo nipo kunako chaneli hizi. Kama wewe ulikuwa ni bado hujafuata chaneli ya Dr. Abdul Aziz, ingia mwanako chaneli hizi, ingia haraka kwa kubonyeza, piga alama kengele na uscribe pale, kisha chugua namba kutokana na namba za mawasiliano. Na mchugua namba alama za kujumuisha 223 2 223 99 211 27 27. Naam, nakuja leo ili nikuonyeshe maarifa ambayo tunaifanya sababu ya kutibu watu wenye kuwa na urevi, yani warevi. Naam. Warevi. Moja kwa moja unaona nini pale? Watu wanaona mpikio kama vile mpigio ama mwiko kwa sababu ya kusongea ugali tu. Lakini cha ajabu ni mtu kufahamu kile ambacho kitakayowasaidia ulimwenguni na kukitangaza. Na kuja moja kwa moja haraka niwaleteeni tiba la kileo aina yoyote ama aina moja mbili tatu. Naam, ukiwa na mume wako mrevi, mnywaji wa pombe, asiyoacha pombe, kwa kweli ndugu zangu, hapa niko kunako kituo kidogo cha ofisi ambayo nilitembelea kwanza ndani ya kituo hiki ili niwajulishe ulimwengu na maulimwengu sababu yenyewe ambayo inawafanya watu wakose kuelewa. Moja, wewe ukiwa anakusumbua, anakunywa pombe leo, kesho anakuacha, anakupiga, anakuumiza, kaenda zake, unaenda na madonda, unaenda mwenye kupasuliwa, unapasuliwa midomo, unavimba kichwa kwa sababu ya ule urefu wake. Cha kufanya hapa ni nini? Chugueni kifao hiki kinaonekana pale, kinaitwa mwiko. Tajarisha karatasi yako nyeupe pale mbili, utajarishe kisu, alafu utakuwa unafanya kazi. Moja, uchafu unatokana kwa kushikia huko, tunashikia mikono kwa kupiga kwa kusongea, lakini chugua uchafu unatokana kule na mkono wako ushike kule juu, mkono ushike kule juu na uko unaparua kwa utaratibu taratibu, ili upate usembe wake. Naam, na usembe wake wenyewe ukipatikana usembe huyo au usile unga unatokana na mwiko ambao unaitwa mpigio. Cha kufanya ni nini? Utausaga. Baada ya kuusaga, alafu utakamata unga wake unaweka sehemu. Kifao cha pili, nendeni katafute maziwa ya mama mwenye kunyonyesha upate weka hapo. Na kifao cha tatu, tafuteni unga wa suke ya kivumbasi, suke ya kivumbasi ndio ule utafanya pamoja na saga. Baada ya kusaga, ananunua chupa lake ananunua chupa lake la pombe ananunua chupa lake la pombe, alafu hapo ndio utaweka vifaa vile ndani, unampa kwa mpigio mmoja tu, yani kwa mulo au munyu mmoja anakunywa. Kipata siku tatu, unampa tena mara pili, kimya kabisa, mlevi huyo anajiendea na anatulia, japo ilikuwa ni kwa kurogwa, ataacha kunywa pombe. Naam, nashukuru sana kwa kuja kwa chaneli fupi, lakini ungana nami kwa na swali, endelea kuwasiliana nami kwa mawasiliano hiyo ya kupiga namba alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Naam, bye. Naam. Mtaalamu huyu wa kike ndiye mwenye kufanya kazi hii, anamfunza kibaraka wa umma. Na mama yangu unaitwa nani? Naam.